Yeah.
Ije kwako sasa.
Asante sana. Ni ukweli hivi vita vimegawa dunia katika makundi mawili, na hasa hasa kwenye upande wa imani zaidi, ambapo kama tulivyoongea kipindi kilichopita kuwa Waislamu wanaona Palestina ni sawa, lakini Wakristo wanaona Israeli ni sawa kishinda kwa upande wao.
Ni upande wao.
Umeona? Kwa hiyo tumejikuta tumegawanywa katika pande kuu mbili.
Sawa.
Sasa kabla mimi sijaanza kuangalia, kwa sababu leo tutaingia tena ndani zaidi kuichimbua historia ili tuweze kujua, je, ni nani mmiliki halali wa ardhi ile pale ambayo ndio sasa wanagombania, kwa sababu pale kuna vitu kadhaa wanavyovigombania pale. Kwa hiyo tutaanza kuingia huko, tuanze kuangalia, lakini kabla ya hiyo mimi ningependa tuangalie kwanza uhalisia kabla, yani unajua kuna watu wanachanganya imani na uhalisia. Yes, imani na uhalisia.
Kuna imani na uhalisia.
Na uhalisia. Yes,
Kwa hivyo vitu viwili havitakiwi kuchangamana.
hutakiwi kuvichanganya. Hasa hapa tunapotaka kuangalia hili swala hapa na huu mgogoro namna ulivyo, hivi ni vitu ambavyo hutakiwi kuvichanganya. Unaona, kwa watu wasichanganye imani na uhalisia.
Sawa sawa, ndio. Ndio.
Na ninapoongelea uhalisia ni huu hapa. Vita ni uchumi. Huu ndio uhalisia wenyewe. Vita ni teknolojia. Vita ni jeshi bora. Vita ni washirika na vita ni silaha. Kama hauna hivi vitu vyote, tumia njia nyingine, kwa sababu atakayeumia pale sasa ni Palestina na sio Israeli, kwa sababu hivi vyote Israeli anavyo. Israeli ana uchumi mzuri, Israeli ana teknolojia nini kubwa, Israeli huyu ana jeshi bora, Israeli ana silaha bora, Israeli za silaha, lakini pia Israeli ana washirika. Hicho kitu cha msingi sana hicho.
Israeli huyo.
Israeli huyo.
Sawa.
Kwa hiyo kupigana na nchi ambayo ina ndege za kivita ni hatari sana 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 sana. Na tukumbuke kuwa Marekani huyu, Marekani yeye ni mshirika, kwa sababu ile mwanzo tu hao jamaa walipojaribu kuvamia pale nini, walipovamia hapo na kuua kule Ashkeloni, au Hamas kuua kule Ashkeloni, maana Ashkeloni ni karibia na Tel Aviv. Na baada ya hapo tunakumbuka kilichofuata pale ni Marekani alitoka wazi wazi hadharani akasema, mimi ninamsupport Israeli kwa sababu nina urafiki naye wa muda mrefu sana.
Ndio.
Yes, ni rafiki yangu wa siku nyingi sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo manake unaona hii wamempa ndege za kivita kwa Palestina, hakuna namna ataweza kufaulu, labda Irani aingilie kati. Labda Irani aingilie kati, kwa sababu katika renki za ubora kijeshi Israeli inashika nafasi ya 18, Irani anashika nafasi ya 17. Kwa hiyo it means kuwa Irani ana jeshi bora zaidi kuliko Israeli. Ndio maana nikasema labda Irani aingilie kati na washirika wengine. Sasa kwa ulimwengu wa sasa, kama hauna jeshi la anga wewe kushinda sahau, labda ushinde na njaa, lakini kushinda vita hiyo wewe sahau.
Ashinde njaa.
Kwenye ulimwengu wa sasa. Umeona? Kwa hiyo sasa unaona hata hawa Hamas wao ile OIC ilishawaacha zamani. Ni mambo hayo yalikuwa nini. Kwa hiyo unaona sasa ndio maana ukuta wa Afrika tumekuja tumegawanyika kwenye hili nini? Kwenye hili swala, umeona? Kwenye hili swala wa Afrika tumegawanyika, yani tunaanza kusupport watu kuuana. Tunaanza kusupport mauaji. Sasa huyu ndio anafai, huyu ndio anafai. Lakini tunachotakiwa sisi kusimama ni kuwaombea, kwa sababu Israeli kuna kanisa, Palestina kuna kanisa. Israeli kuna Waislamu na Palestina kuna Waislamu. Kwa hiyo manake wakifa wote ni ndugu zetu, wote wanakufa. Mimi kama ni Muislamu, ndugu zangu Israeli Waislamu watakufa na Palestina pia watakufa. Lakini kama mimi ni Mkristo, watakufa kule na huku pia na kwenyewe watafanyaje? Watakufa. Kwa hiyo tunaishi kwenye ulimwengu ambao watu wameamua kufanya ulimwengu ni wa vita. Ndio maana sasa inafikia iko namna hiyo. Kwa hiyo ukiangalia Myahudi huyu Myahudi ndiye mmiliki wa viwanda vya silaha duniani.
Yahudi.
Myahudi huyu. Myahudi ndiye mmiliki wa pesa duniani. Hivyo unasikiaga na nini hawa yes, huku studio wametuwekea zile ndege za kivita zile. Hamas hawana hii. Unaona? Hamas hawana. Yes, pamoja na kuwa walikuwa wamejipanga, lakini unapoingia, ndio maana siku ile nikasema hawa jamaa wamejiingiza pabaya, kwa sababu unapoingia kwenda kupigana na taifa kama la Israeli, watu wenye teknolojia, watu wenye jeshi bora, watu wenye jeshi la anga, watu wenye mifumo ya ulinzi. Hivi unajua mfumo wa ulinzi duniani, mfumo bora wa ulinzi ni Wanaita Iron Dome. Unajua hilo? Unaona? Kwa ndivyo hivyo. Sasa huyu Myahudi ndiye mmiliki wa pesa duniani, ndiye mwanzilishi wa benki duniani, ndiye mmiliki wa teknolojia duniani, ndiye mmiliki wa vyombo vikubwa vya habari duniani. Sasa nani sasa anatakiwa kuondoka pale Mashariki ya Kati? Jibu ni hakuna hata mmoja, ila tu kuna mmoja anatakiwa akubaliane na kuto kukubaliana. Kuna mmoja anatakiwa akubali kuwa sasa tuishi kwa amani na amani ya Bwana itawale mahali hapa. Kwa hiyo nitaka kwanza niongee hilo kabla sijaanza kuangalia sasa kuwa je, mmiliki hasa wa ardhi pale kati ya Israeli na Palestina huyu ni nani? Ni nani ambaye yuko pale? Kwa sababu tusipojua historia hatuwezi tukaelewa, na mwisho wa siku tutakuwa huyu amekaa upande huu na huyu amekaa upande huu. Naomba nianze hapa sasa. Sasa kuna mambo mawili, Bwana Deogratias Festo.
Sawa.
Kuna modern history na kuna ancient history. Yes.
Maana yake mwalimu.
Modern history manake ni historia ya kisasa, alafu kuna historia ya zamani sana. Ndio maana ile tunaposema ancient history manake ni ile historia ya zamani. Sasa ukiangalia hapa, hii modern history inawabeba wa Palestina kuwa ndio wamiliki halali wa ardhi pale Mashariki ya Kati.
Modern history.
Modern history inawabeba hao.
Sawa.
Historia ya kisasa hii inawabeba wa Palestina kuwa wale ndio wamiliki, kwa sababu ukiangalia modern history, taifa la Israeli lina miaka sasa hivi ni miaka 70 tangu kuanzishwa kwake. Lakini pale waliwakuta wanini wa Palestina wako muda mrefu Hapo hapo maeneo hayo ya Mashariki ya Kati waliwakuta hao wako hapo muda mrefu.
Israeli pale.
Kwa hiyo ni modern history. Lakini ancient history inawabeba Wayahudi kuwa ndio wamiliki halali wa ardhi ya Mashariki ya Kati.
Ina maana kwamba kwa hapo ndio kwao. Kama siku ile ulivyozungumza mwalimu ukasema wao baada ya kutapakaa kwa maeneo mengi duniani, ukasema kwamba ilibidi watafute historia inasemaje, kwao ni wapi, ikabidi waanze kuitafuta, ndio wakaipata wapi?
Yes. Ndio. Yes, historia yao. Waanze kuitafuta sasa. Ndio. Na hapo Mwingereza, baada ya vita vya pili vya dunia, Mwingereza ndo alikuwa amepewa jukumu la kuwatafutia Wayahudi wapi pa kukaa. Huyu Mwingereza huyu. Kwa hiyo yeye akaamua kuwapeleka Uganda, kwa sababu Uganda lilikuwa ni koloni la nani? La Mwingereza. Hata Tanganyika pia ilikuwa koloni la Mwingereza. Tuseme East Africa yote.
Kabisa. East Africa kabisa.
Kwa hiyo yeye Mwingereza akaamua miaka hiyo, mwaka 1945 akaamua kuwa nitawapeleka wapi? Nitawapeleka Uganda. Wakasema hapana, wao wenyewe wakakiri Uganda sio kwetu sisi. Kwetu sisi panaonyesha ni hapa. Kwa manake hapa lazima kwanza tuanze kujua vitu viwili, kwa sababu kuna modern history alafu kuna ancient history. Kwa hiyo hivi vitu viwili tuanze kuangalia, na hizi historia zote mbili tutaziangalia hapa vizuri kabisa hapa kwenye hiki kipindi cha Hazina katika Historia. Na hatutatumia siku moja ya leo tu, hapana, kwa sababu lazima tuingie kiundani zaidi kabisa kujua ni nini hasa kuwepo kwa huu mgogoro kati ya Israeli na Palestina kwa muda mrefu sasa, tangu yani miaka hiyo. Leo hii tunaongelea ni mwaka wa 70. Lakini sasa tuangalie, je, ni nini kinafanya Wayahudi na Wapalestina wanapigana? Je, wanapigania nini haswa? Ni dini? Ni ardhi? Ni mali? Au ni kitu gani wanachokipigania? Ni nini hasa kinachofanya au watu waanze kufanya nini? Waanze kupigana. Ndio maana nikasema tutaingia Kwa undani zaidi. Alafu huko ndani sasa tuangalie kuhusiana na je, ni nani hasa mmiliki halali wa lile eneo pale. Alafu hawa wa Palestina hawa ni kabila gani hili? Unaona, Mpalestina ni kabila limetokea wapi hili kabila? Kwa hiyo tutaenda hivi sasa. Kwanza kihistoria, Wapalestina pamoja na Waisraeli wote ni kizazi kinachotokana na baba huyu, baba mmoja na Wapalestina.
Waisraeli na Wapalestina.
Yes, ni kizazi kinachotokana na baba huyu, baba mmoja, ambaye baba huyu ni Ibrahimu.
Ehe. Mmoja.
Ehe, ni baba yao ni mmoja.
Babao ni sawa.
Ndio maana nikasema hapa sasa, naomba msikilizaji wetu atusikilize vizuri sana, na tutaenda polepole kabisa, alafu tuende tuichimbue kwa undani zaidi. Kwa hiyo sasa hawa wote ni kizazi hiki, ni kizazi kimoja, ni baba mmoja, kwa maana kuwa Waisraeli, baba wa Waisraeli sasa kutokea kwa mzee Ibrahimu ni Isaka.
Baba wa Israeli ni Isaka.
Ehe, ni Isaka.
Sawa sawa.
Ehe, ndugu zetu Waislamu wanaita Isihaka. Sawa. Baba wa Palestina kutokea kwa mzee Ibrahimu ni Ishmaeli.
Ibrahim.
Kwa tutaanza kuangalia tu, wala hamna shida. Kwa sasa hapa hiki ni kizazi kinachotokana na nini? Kinachotokana na Ibrahim, lakini kizazi hiki kimechanganya damu sana. Hivi vizazi vyote viwili kati ya Waisraeli na Wapalestina wamechanganya damu mno. Kwa nimeanzia kule ancient history, nitakuja huku kwenye modern history, ambako modern history tutakuja kuwakuta wakina Theodore Haynes, waanzilishi wa Zion Movement. Sasa huku bado tutakuja huku, ndio maana nikasema hatutatumia tuanzie nyuma kabisa kule nyuma.
Tuanze nyuma kidogo. Sawa sawa sawa.
Yes. Sasa Ibrahim kihistoria Ibrahim ni Muiraki ambaye alikuwa ametokea Mesopotamia.
Nani huyo?
Ibrahim. Yes, Ibrahim huyu ambaye ndio baba wa hawa wote wawili kati ya Waisraeli na Wapalestina. Yes, kwa hiyo Ibrahim amekuwa ametokea huko Mesopotamia, Uru ya Wakalidayo, na kabila lake Ibrahim alikuwa ni Kurdish au Wakurdi. Umewahi kusikia Wakurdi?
Kurdish. Nasikia hata kwenye habari nisha kusoma hicho kitu.
Yes, ehe. Kwa hili ndilo lilikuwa kabila la nani? Kabila la Ibrahim ambaye alikuwa ametokea wapi?
Ibrahim.
Ametokea Iraki.
Iraki.
Sasa imekuwaje kuwaje? Basi huyu Ibrahim ametoka Iraki pale akaenda kuishi huku Palestina. Huyu Ibrahim alikujaje kujaje huku?
Alikujaje kujaje bwana? Lazima tujue, yaani wewe utoke nchi nyingine huko afuje huku unakuwaje bwana?
Ndiyo, alikujaje kujaje? Sasa tumuangalie kwanza Ibrahim, alafu huyu Ibrahim sasa tumchukue huyu Nabii Ibrahim tumrudishe kwenye utawala wa Mesopotamia kabla kwanza hatujampata hapa Palestina, akiwa hapa Palestina. Sasa kuna story mbalimbali Mesopotamia hapo yes. Sasa kuna story mbalimbali na hii Mesopotamia tunayoiongelea kwa sasa ni Iraki.
Aha, yani ni Iraki ya sasa.
Yes, Iraki ya sasa ambayo sasa
Aha. Kwa hiyo isije ikatokea mtu anaanza kusearch hapo Mesopotamia, Mesopotamia, kumbe ni Iraki ya sasa.
Yes, ni Iraki ya sasa.
Sawa sawa.
Yeah, ambapo Iraki ya sasa pia ndio ilikuwa Babeli pia au Babylon, ukisikia Babylon. Yes, na huyu Ibrahim sasa huyu anaishi wakati wa mtawala mmoja pale Mesopotamia. Huyu mtawala alikuwa anafahamika kama Nimrod, ndio alikuwa mfalme wa wakati huo hapo Mesopotamia.
Aha. Mesopotamia.
Ndio.
Sawa.
Au wenzetu Waislamu huyu Nimrod wanamuita na Namrudha bin Kanaan. Namrudha bin Kanaan. Lakini akiwa yuko pale sasa, wakati huyu Ibrahim wakati anaishi pale, yani amezaliwa kwenye wakati huo wa huyu mtawala alikuwa anaitwa nani?
Sasa. Nimrod.
Anaitwa Nimrod.
Ahe? Mesopotamia hapo.
Mesopotamia.
Sawa sawa.
Sasa wataalamu wa mambo wanadai kuwa huyu Nimrod, maana unajua hiyo Babeli ilikuwa na miungu miungu sana, wapiga bao wale, wachawi, waganga, wanajimu na nini, kwa sababu ndio hiyo hiyo Babeli ya kina nani huyu Nebukadneza. Utakumbuka hata kwenye Biblia kitabu cha Daniel kinamuelezea huyu nani huyu Nebukadneza kuwa wakati ameona Kita wabashiri, wachawi, wanajimu, waganga hawakuweza kumtafsiria. Ni mambo yaliyokuwepo hapo hapo Mesopotamia, ni mambo yaliyokuwa yako pale, umeona.
Mesopotamia.
Kwa hiyo sasa wanasema wale wapiga bao walipiga bao umeona, au wapiga bao hawa walipiga bao wakagundua kuwa kuna mtoto ambaye amezaliwa atakayekuja kuchukua kiti cha nani? Kiti cha mfalme Nimrod.
Ah.
Na huyu mtoto wale jamaa katika kuangalia angalia kwenye nini zao, darubini zao, wakaja kugundua ni nani? Ni Ibrahim.
Ibrahim.
Maana hiyo ni historia ambayo haiko kwenye Biblia.
Ni kweli.
Mimi nakuelezea na wale sasa, twende kwanza kwenye historia. Kwa wakaja kugundua kuwa ni nani huyu mtoto, ni Ibrahim ndo atakayekuja kuchukua nini? Kuchukua. Kwa hiyo yes, hiki kitu cha kuua watoto kuanzia hiyo miaka sijui mingapi miwili hakikuwepo tu kule Misri.
Kuchukua ufalme.
No, hata wakati wa Ibrahim.
Haikuwepo kwa Israeli.
Yes, kwa vitabu vingine vya hadithi vinadai kuwa huyu Ibrahim sasa yeye hakuonana na watu zaidi ya kuonana kwa muda wa miaka kama 10, amejifungia ndani, haonani na watu, anaonana na nani? Na baba yake tu na mama yake. Kwa sababu walikuwa wamemficha huyu Ibrahim.
Oh, wazazi wake tu.
Ndipo hapo sasa unaona Mungu anakuja anamwambia Ibrahim aondoke sasa hapo hiyo Uru ya Wakaldayo au Mesopotamia, aondoke hapo aende mahali ambako Mungu atafanya nini?
Mesopotamia.
Atamuonyesha huyu Ibrahim. Basi Ibrahim huyo bwana, yeye pamoja na mke wake Sara, na unajua Sara alikuwa ni mtoto wa babake mkubwa.
Eh?
Yes, kuna watu wasemaga mbona Ibrahim ameenda nini? Ameenda Misri, amedanganya, akadai huyu ni dada yangu. Kinasaba alikuwa ni dada yake kweli.
Ah.
Kinasaba kweli dada yake, lakini kisheria ni mkewe. Kwa hiyo hivi vitu lazima tuweze kuvielewa.
Alikuwa ni mtu wa
Ni mtoto wa babake mkubwa, yani ni familia hiyo hiyo.
baba yake mkubwa.
Babake mkubwa. Na hizo tamaduni ziko mpaka leo hii, hata kwenye hizi nini za Waarabu, Wahindi huwa wanaoleanaga wale mabinamu binamu na hivyo.
Ah. Ah.
Iko hivyo. Kwa hiyo sasa ndivyo ikawa hivyo. Kwa hiyo sasa ndio tunaona hapo kuwa Mungu anakuja anamtokea, kwa sababu wale watu wale hiyo Uru ya Wakaldayo walikuwa ni watu waabudu jua, Mungu jua, unaona, wanamwabudu Mungu jua. Lakini Ibrahim, yani kulikuwa na miungu hiyo, jua, miezi na vitu kama hivyo. Ibrahim yeye alipoangalia kwenye lile jua alisema lazima kuna mtu nyuma ya hilo jua ambaye huyu mtu ndio mwenye hilo jua.
Hmm?
Sidhani kama huyu ni Mungu. Ndio maana Mungu sasa anamtokea, anamwambia Ibrahim, umewaza vyema. Mimi sasa ndio Mungu niliyeumba hivi vyote hivi, jua, mwezi, nyota, mimi ndio nimeumba hivi. Ndio sasa anamwambia ondoka wewe hapa uende katika nchi itakayofanya nini? Nitakayokuambia. Ndio Ibrahim sasa anatoka pale, anamchukua mkewe Sarai, anamchukua na baba yake, anamchukua na mjomba wake Lutu, wanaondoka pale sasa hiyo Uru ya Wakaldayo hapo Mesopotamia wanaenda. Kwa sababu kule ndio hivyo sasa ilikuwa ni waabudu miungu. Unakumbuka niwahi kukueleza kisa kimoja kuhusiana na huyu mfalme Nimrod.
Mm.
Nimrod kuwa alipokufa mke wake alichepuka. Na alipochepuka mke wake akapata mimba. Sasa ni malikia huyu. Alikuwa anaitwa Semiramis.
Mke wa Nimrod akachepuka
Sasa mke wa Nimrod, yes. Sasa watamwambia nini? Akaamua kutunga uongo sasa kusema kuwa hii mimba ni ya nini? Yaani yule Nimrod alipokufa hakufa, aliyeyuka. Akaenda lile jua mnaloliona lile likiwa linamulika huku chini, ndio Nimrod anatuangalia sisi huku. Kwa ile mionzi ya jua sasa ndio imeniingia mimi, alafu nimepata ujauzito. Sasa wale watu ni waabudu miungu wakaamini, wakasema sasa kama huyu anaweza kweli, yani Mungu jua akaingia kwa huyu, basi naye huyu ni Mungu. Umeona sasa mtoto akazaa mtoto anaitwa Tamuzi. Naye wakasema basi mtoto naye ni mtoto wa Mungu huyu. Ndio maana unaonaga kuna hizo historia kwenye hawa watu kama Warumi, unaonaga kuna hizo historia umewahi kusikia sijui Mungu gani alitoka kwenye mawingu gani akaja akalala na mke wa mfalme na vitu vya namna hiyo. Sasa sitaki kwenda zaidi. Kwa hiyo nitaka kukupa tu ushahidi kuwa walikuwa ni watu wa abudu miungu. Kwa hiyo sasa huyu Ibrahim akatoka sasa hapo Mesopotamia.
Mesopotamia.
Akatoka safari yake kuelekea wapi? Mpaka mahali Mungu atakapomuonyesha.
Mm-hmm.
Mahali Mungu atakapomuonyesha ni wapi? Ndio hapo Palestina sasa.
Oh.
Ibrahim akawa amefika hayo maeneo.
Palestina.
Palestina hapo au hiyo Mashariki ya Kati hapo.
Mm-hmm.
Ibrahim huyu amefika pale, basi akawakuta wenyeji. Sio kwamba palikuwa hapana wenyeji.
Amewakuta wenyeji pale, kuna wenyeji wako pale. Jamani, mnaendeleaje? Vizuri. Basi akaanza kukaa nao pale wale wenyeji. Sasa wakati anakaa nao, hali ikawa ni mbaya, hali ya uchumi kwake yeye mzee Ibrahim.
Kwake yeye.
Sasa mzee Ibrahim, hali ya uchumi ikawa ni nini? Ni hali ngumu.
Ni ngumu.
Sasa hii hali ngumu tunafanyaje hii? Ibrahimu akaona sasa nifanye nini hapa, na njaa hapa itaniua. Ndio Ibrahimu huyo sasa beba msafara wake kutoka Palestina, akaondoka, anaelekea wapi? Anaelekea Misri.
Misri, hapa Afrika.
Misri. Hapa Afrika hapa. Afrika imekuwa na historia sana ya kuwapokea manabii wa Mungu.
Tunasema kimbilio.
Kimbilio, yes. Kimbilio, hata Yesu mwenyewe unakumbuka alikimbilia hapa.
Alikimbizwa huku kwenye usalama zaidi.
Basi sasa Ibrahim sasa akabeba hawa familia yake, asema jamani, twendeni wapi?
Misri.
Twendeni Misri, kwa sababu kule tumesikia kule kuna chakula na nini na kila kitu. Sawa sawa. Wakatoka sasa huko wapi? Palestina, wakaondoka kwenda wapi?
Misri.
Kwenda Misri. Huyo ni Ibrahim.
Kumbe tangu zamani hizo Afrika kuna chakula tu mwalimu.
Ndio, ndio.
Kumbe kuna chakula cha asili.
Sasa leo hii eti Afrika ndio inaomba chakula tena mataifa mengine. Sasa kuna shangaa.
Najaribu kuvuta picha mwalimu. Kumbe hata zamani hizo bwana. Twende kule, kuna chakula nitashiba.
Yes. Ndio.
Sawa mwalimu, endelea.
Yes. Kwa hiyo hii ni pale wasemaga Afrika kabla haijapoteza mwelekeo.
Ndio.
Au mtu mweusi kabla hajapoteza mwelekeo. Lakini baada ya kupoteza mwelekeo tunaomba chakula kutokea nje.
Hatari. Hatari.
Tunategemea chakula kutokea Ukraine, kutokea Urusi ndio kije Afrika. Lakini kabla hapo hii Afrika ilikuwa ni kimbilio tangu miaka hiyo. Basi huyu sasa Ibrahim sasa akatoka akaenda mpaka wapi?
Misri.
Mpaka Misri.
Sawa.
Na pale Misri sasa ni lazima uingie getini. Kulikuwa na mageti ya kuingilia kwa sababu zilikuwa ni ngome zinajengwa.
Sawa.
Kulikuwa kuna mageti ya kuingilia. Sasa bana Ibrahim anaingia pale Misri, yani kuna wale jamaa wale wapambe wa mfalme wale wapambe wa Farao wale. Walipoangalia hivi wakaona jamaa anakuja, alafu ameongozana na chombo ya hatari.
Mke wake.
Mkewe sasa Sara, demu wa hatari, ni demu mkali balaa.
Sarai.
Umeona? Yaani nakwambia Bwana Deogratias Festo, unaweza ukasema wewe mkeo ni mzuri au wa kwangu ni mzuri au anayetusikiliza ni mzuri, lakini kwa kweli Sara alikuwa ni funika. Yani ni mwanamke mrembo wa hatari.
Tunasema sasa ni chombo kisu.
Ndio, ilikuwa ni chombo chombo. Yes. Sasa kwa nini kwa wenzetu nini wenzetu Waislamu wao vitabu vyao vinaweka wazi kabisa kwa miongoni mwa wanawake warembo duniani waliowahi kutokea walikuwa ni watatu tu.
Kwa upande wa Uislamu.
Alikuwa ni Hawa mkewe Adamu, alikuwa Sara mkewe Ibrahim na mkewe Ayubu. Yes, wanasema hao ndio wanawake ambao wamewahi kutokea, yani warembo duniani.
Warembo.
Basi sasa hao wapambe wa mfalme sasa wakaona, umeona, wanamuona huyu Sara, huyu Sara, sasa mbona chombo ya hatari? Wakaenda pale sasa wana nini, wanamuuliza jamaa, vipi mmetokea wapi? Sasa bwana tumetokea Palestina. Mmekuja kufanya nini? Tumekuja kutafuta chakula. Okay, haya sawa. Wakampelekea nani? Wakampelekea ujumbe Farao, mfalme
Mfalme wa Misri hapo, Farao.
Farao wakamwambia mzee, kuna demu huku tumeona ni hatari, hii Misri hajapata kutokea. Ni nini sasa? Tunaona ameingia tuna jamaa sasa, nendeni mkaulize. Sasa majamaa yakaenda pale. Jamaa moja linauliza limebeba shoka kubwa, lingine linauliza limeegesha panga hapa, mwingine amevaa askari. Sasa wanamuuliza Ibrahimu kuwa huyu nani yako? Sasa watu wana mashoka, Ibrahimu nategemea angesemaje? Umeona, na kwa kipindi kile ilikuwa yani wewe ukiwa na mwanamke mrembo mfalme anamtaka, manake usipokubali kumwachia wewe utakufa wewe. Ikabidi jamaa aseme bwana, huyu ni dada yangu. Sasa kama ujuavyo, wapambe nuksi, wapambe hawa wakapeleka taarifa kwa bwana dadake yule. Dadake ndio kile nilichokuambia kweli, kinasaba ni dadake, lakini kisheria amemuoa ni mkewe huyu.
Mke wake sawa.
Kwa basi waka nini sasa, Farao sasa katuma wapambe wake hawa wakaenda wakamchukua. Sasa Ibrahim kama nilivyokuambia, kiangalia jamaa alivyoona wako serious, ikabidi aseme huyu nani? Huyu sister yangu, ni dada yangu huyu.
Dada yake. Sawa.
Asema basi sawa. Kwa wakamchukua Sara, Wakampeleka kwenye jumba la kifalme hapo Misri hapo. Peleka kwenye jumba la kifalme kule, alafu shemeji mtu sasa ambaye ndio Ibrahim yeye akamchukua na yeye Farao akaamuru kuwa apewe heshima zote za ushemeji. Zile heshima zote za ushemeji, kwa sababu sasa si dada mtu ndo atakuwa mali ya mfalme hapa. Basi kwa hiyo kwenye hicho kisa sasa, wakati wanaingia, hiyo nakuelezea wakati wanaingia, na nikasema tunaenda polepole ili mtu aweze kuelewa, kwa sababu kuna wengine wanajua hata akisoma Biblia anakuwa haielewi. Maana hii ni historia, hiyo unayoiona hii iko yote ni historia imeandikwa kwenye nini, kwenye Biblia. Ndio pale sasa huyu Farao atake kufanya Sara, mambo hayaendi. Atake kufanya mambo yake, mambo yanakataa. Kila akisogea pale kitandani mambo hayaendi, anakuwa kama mgonjwa wa degedege. Akasema hapana. Akaita wataalamu wake, akaambia hebu njooni, nani kaniroga? Hebu niangalizieni huyo mtu aliyeniroga hapo ni nani?
Kuna shida gani?
Kuna shida gani?
Mbona sio kawaida?
Mbona sio kawaida? Lakini akisogea pembeni ya kitanda yuko fresh, lakini akisogea ndo wale jamaa sasa kwanza kuchungulia, wakasema mzee, hapa tumepigwa. Huyu sio dadake, huyu ni mkewe. Akawaita sasa Ibrahim na hebu nyinyi nielezeni hii mambo yanakaaje? Ndio ikabidi Sara sasa atoboe siri, akaambia huyu ni nani? Ni mume wangu. Alafu tena huyu ni nabii. Kwa hiyo ndio maana sasa ile Farao sasa zile aibu, lakini maana hicho kitendo kwa miungu yao kule ya Misri ilikuwa hairuhusu hivyo vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo sasa ile aibu na nini na hivi ndio ikabidi ampe mali nani? Ampe mali Ibrahim.
Ibrahim.
Lakini katika kumpa mali Ibrahim ikabidi atafute binti kwenye familia yake, ile familia ya kifalme ile, atafute binti kama kufidia ile aibu ambayo ilikuwa inaenda kutokea. Kwa ndo ikabidi sasa huyu Ibrahim ametoka wapi? Ametoka Misri huku, amebeba mali, na hizi mali alizozibeba akapewa na binti anaitwa Hajiri. Kama wewe kumsikia Hajiri, unaona? Ndo akapewa na huyu binti kama fidia sasa aende naye, alafu atakuwa ni mtumishi wake, au tutumie kauli, atamtumia apendavyo yeye. Yeye huyu Ibrahim kama ile fidia kukompensate na kile kitu ambacho kilitaka kutokea. Kwa hiyo Ibrahim sasa anatoka wapi tena? Anatoka Misri kurudi Palestina.
Palestina.
Akiwa na mali sasa. Maana kilichomtoa hapa alikuwa ni uchumi ulikuwa umeyumba. Ameenda mpaka wapi?
Misri.
Huko Misri. Sasa anarudi wapi? Anarudi huku Palestina, tayari ana nini?
Palestina.
Tayari ana mali. Kwa hiyo ikawa hivyo. Sasa waliporudi Palestina, Nabii Ibrahim huyu sasa anarudi kule, tayari yeye ni tajiri wa nini? Ni tajiri wa mali.
Kutoka Misri.
Kutoka Misri. Sasa ndo Ibrahim sasa hapa akawaza, hapa niko kwa watu na maisha haya itakuwa namna gani kama nitaendelea kukaa hivi hivi? Ndo ikambidi sasa huyu Ibrahim anunue shamba Palestina, ambalo shamba hilo ndiko ndani au ndio sasa mji wa nini?
Palestina.
Wa Yerusalemu. Unanipata vizuri hapa?
Mji wa Yerusalemu.
Mji wa Yerusalemu. Na pale wakati ananunua lilikuwa ni poli tu na
Pale Yerusalemu.
Yes, ilikuwa ni poli tu kwa sababu hao walikuwa wanaishi maeneo mengine mengine huko. Lakini akaona Ibrahim akawaza, ndo akasema ninunue shamba. Na wataalamu wa mambo waliofuatilia mambo wanasema lilinunua shamba hili kwa dirham 3,000. Kwa sababu zile ni nchi za nini za Uarabuni, yes, dirham 3,000.
Za Kiarabu.
Kwa hiyo akawaambia sasa, maana kipindi kile walikuwa ni Wafilisti. Akawaambia wale Wafilisti ambao ndio walikuwa wenyeji wa ule mji, akasema jamani, mimi ni mgeni kwenye hii nchi, nanunua shamba ili nipate pa kuzikia familia yangu. Ndio hivyo huyu nini, maana kwa zamani zile kila familia walikuwa wana sehemu yao unakuwa wamejiandalia kuzikia. So kwa namna hiyo Ibrahim sasa anatumia hila. Unipate vizuri hapa. Ibrahim anatumia hila kuendana na tamaduni zao, ananunua heka zote za mji wa Yerusalemu kwa lengo la shamba la kuzikia familia yake.
Na nimesema tuanzie mbali kabisa kule, alafu tuje turudi sasa hapa tuje tuangalie. Kwa Ibrahim akafanya hivi. Sasa mind you, wakati Ibrahim ananunua shamba pale, hapo palikuwa ni nini? Ni poli. Na mkewe Sara hata alipokufa huyu Sara, Ibrahim alimzika hapo hapo pembeni ya nini? Pembeni ya nyumba yake.
Pale Yerusalemu sasa.
Yes. Hapo yes, alimzikia hapo. Na unaona hata Yakobo naye pia huku mbeleni huku ambako bado hatujafika, lakini unaona Yakobo naye alipoendaga huku Misri, unakumbuka alichowaambia kuwa nikifa mnizike wapi? Mnizike kule kwenye nchi ya baba zangu kule ambako ilikuwa ni wapi sasa? Ndo hapo hayo maeneo hayo ya huko Israeli au Palestina. Sasa tukumbuke sasa kuwa Ibrahim huyu alikuwa hana mtoto mpaka muda huu wote tunaongea huku. Hana mtoto hata huyu mmoja. Na Ibrahim unaona argument zake, maana Mungu anamwambia Ibrahim kwenye kitabu cha Mwanzo pale kuwa nitakubariki na nitafanya uzao wako utakuwa kama mchanga wa nini? Wa bahari au nyota za mbinguni. Sasa Ibrahim anasema ni nani atakayenimiliki au nani atakayerithi hizi mali zangu? Je, ni nini? Ni kulikuwa na mfanyakazi pale, ni huyu. Mungu anamwambia no, atatoka katika nini? Katika viuno vyako. Sasa tangu ahadi ile Mungu amemwambia, miaka ikaenda ikaenda ikaenda, ndipo sasa mkewe anampa wazo nani? Ibrahim, kuwa sasa tuna mjakazi huyu Hajiri. Huyu Hajiri wewe ingia kwake, alafu wewe kalale naye apate ujauzito huyu dada. Akipata ujauzito, kwa sababu kwa tamaduni za kipindi kile, kwa wakati huo ilikuwa yani huyu Hajiri angemzaa mtoto, yule mtoto asingekuwa ni wa Hajiri, angekuwa ni wa Sara. Na yule mtoto pale wakati tu anazaliwa angepokelewa, alafu akalishwa kwenye mapaja ya nani?
Sara.
Ya Sara. Kwa zile damu zikishamgusa, manake huyu mtoto ni wa kwake. Ndicho kilichotokea kwa Yakobo. Yakobo alikuwa na wake wangapi? Unajua?
Hapana mwalimu.
Yes, wasomaji wazuri wa Biblia wanakuambia alikuwa na wake wawili.
Yakobo.
Ambaye ni dada mtu na mdogo mtu, Raheli na nani? Na Lea.
Tena.
Lakini Yakobo alikuwa na wake wanne, sio wawili. Sasa huyu Raheli alikuwa na mjakazi na Lea alikuwa na mjakazi. Kwa hiyo maana yake huyu mjakazi wa Lea angeweza kwenda kulala na mzee Yakobo, alafu akipata ujauzito yule mtoto atakayezaliwa atakuwa sio wa huyu mjakazi, wa huyu Lea. Na Raheli pia vile vile. Kwa wale watoto 12 wa mzee Yakobo hawatokani na wale wanawake wawili, wanatokana na wanawake wanne. Yani Raheli ana mjakazi na Lea naye ana mjakazi. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa maana yake yule mtoto akizaliwa akichukuliwa akiwekwa kwenye mapaja hapa ya yule mwanamke, yule bibi yake. Sasa tukisema bibi si unaelewa, yani master. Sasa kwa nini au madam wa ile nyumba. Kwa ndivyo ilivyokuwa. Sasa bwana, huyu nani huyu Hajiri sasa, kweli Ibrahim akafuata ushauri wa mkewe na akaenda akalala na huyu Hajiri. Hajiri akapata ujauzito. Hajiri amepata ujauzito, kiburi kikaanza. Maana mazahausi yeye ni mgumba. Kwa huyu Hajiri kiburi kikafanyaje? Kikaanza. Na hiyo kiburi kuanza hapo ndo Sara sasa anamwambia mume wake, huyu mtimue, simtaki hapa. Umuondoe hapa. Ndio baadaye sasa Ibrahimu anafanya nini? Inabidi sasa aseme basi wewe fanya tu kama ulivyokusudia. Lile unaloliona wewe ni jema machoni pako. Ndio akamuondoa nani? Akamuondoa Hajiri. Na Hajiri alipoondolewa ndio huyu Biblia inasema alienda huko kwenye jangwa, huko jangwa la Parani kule. Ndio akaenda. Sasa huyu Hajiri ndio aliyemzaa mtoto wa Ibrahim anaitwa Ishmaeli, ambaye Ishmaeli huyu ndiye baba wa nani? Wa Wapalestina.
Mwalimu, rudia tafadhali.
Nirudie wapi sasa?
Hapo ni mtoto wa Hajiri.
Hajiri. Yule mjakazi ambaye mzee Ibrahim alipewa Misri. Yule aliyepewa kule Misri kule.
Sawa.
Akaja naye mpaka huku, yani kama Farao alikuwa anafidia kukompensate ile aibu ambayo ilikuwa
Kuficha ile aibu ile.
Umeona?
Alipewa.
Yes, alipewa huyu mjakazi.
Mjakazi. Nenda naye bwana.
Nenda naye huyu, yani kama kufidia, ndio maana akatoka kule kwenye lile jumba la kifalme lile. Ndio sasa akafanyaje? Akaondoka naye huyu nani? Ibrahim. Kwa hiyo baada ya pale sasa tunaona huyu Hajiri anachukua ule ujauzito na akaanza mdomo mdomo ule, mama mwenye nyumba akamtimua.
Akamtimua.
Alivyomtimua ndo hiyo kisa hicho kiko kwenye Biblia, wasomaji wa Biblia wanakijua vizuri. Ndo akaenda akamzaa nani? Akamzaa Ishmaeli. Yes.
Ishmaeli ambaye ni wa Palestina. Hatari sana ndugu yangu.
Ambaye ndo anaaminika kuwa baba wa nani?
Wa Palestina.
Wa hawa wa Palestina. Sasa hapa tunaona sasa Ibrahimu huyu akamchukua huyu mama Hajiri baada ya kuwa mkewe Sara amemtimua.
Mtimua. Kwa hiyo Ibrahimu akamchukua.
Yes. Yes, Ibrahimu akamchukua akampeleka sehemu inaitwa Maka. Kama unapata vizuri.
Unasemaje mwalimu, unasemaje?
Akampeleka sehemu inaitwa Maka.
Ibrahim huyo.
Ibrahimu huyu. Umeona? Yaani kwa maana hiyo hiyo nini hiyo ya Waarabu wote hii. Kwa akamchukua yeye akampeleka kule huko sehemu inaitwa Maka. Kule akaendeleza kizazi kikaendelea.
Uzao ukaendelea.
Yes, ukaendelea na wakaendelea kuzaana. Ndio hawa sasa hawa kina nani hawa? Hawa ambao ndio wa Palestina kwa siku za leo. Ambao tukianza kuangalia sasa kuenda kwenye hiyo kutafuta hiyo. Sasa huku upande wa pili Sara akamzaa Isaka. Isaka akamzaa Yakobo, ambaye Yakobo huyu ndiye baba wa watoto 12, ambayo ndio yale makabila 12 ya wana wa Israeli. Sasa kama tujuavyo kuwa katika wale watoto 12 wa mzee Yakobo, mtoto wa karibia na mwishoni mwishoni ambaye ni Yusufu, ndugu zake walimfanyia hila.
Wa 11.
Yes, wa 11 huyu sasa. Ndio maana nikasema wa mwishoni mwishoni. Ndugu zake wakamfanyia hila, wakamuuza kwa Wamisri. Ndicho kikawa chanzo sasa cha wana wa Israeli kuhama hapo. Unanipata vizuri? Ndicho kikawa chanzo cha wana wa Israeli kuhama hapo hapo Mashariki ya Kati, kuhamia katika nchi ya nini? Nchi ya Misri, mpaka Nabii Musa alipokuja kuwatoa baadaye huku mbeleni. Nafikiri unakumbuka hicho kisa. Unakumbuka hicho kisa cha Yusufu na ndugu zake, alikuwa anaota ndoto, mara aseme nimeota ndoto miganda 11 inaniangukia. Baba akawa anajua zile ndoto, lakini akasema hebu tulia. Mara aseme nimeota ndoto nyota 11 mwezi na jua vikiniangukia, yani akimaanisha wale ndugu zake 11, mwezi na amini jua na mwezi ni babake na mama yake. Sasa sitakuja kumwangukia huyu mtoto, lakini baba anajua tafsiri ya ndoto kwa sababu yule ni mtu mkubwa. Ni mtu mzito.
Anaelewa.
Akawa kwa wale ndugu zake sasa walipokuja, kwa sababu sasa Yusufu na utoto na yeye anaropoka tu, wale walipokuja kujua wakaamua wamuue huyu ndugu yao. Sasa ndoto ndoto muota ndoto huyu na nini na hivi na hivi, wakaamua wamuue huko machungani. Lakini yule kaka mkubwa yule anaitwa Ruben akawaambia, jamani, kuliko tumuue, hebu tuangalie namna nyingine. Ndio hiyo wakaenda kumtupa kwenye nini? Kwenye shimo. Lakini wamtupia kwenye shimo mle. Sasa huyu ni Ruben alishauri yule kaka mkubwa yule.
Kaka mkubwa.
Sasa walipoondoka yeye ndo akaenda akamtoa kwenye nini? Kwenye lile shimo. Ndio hapo tunaona hicho kisa mpaka anauzwa kwa msafara ambao ulikuwa unafanya nini? Unapita maeneo hayo, wakaenda wakamuuza Misri, akaenda kwenye nyumba ya Potifa ambaye alikuwa ni waziri wa uchumi na kilimo.
Misri.
Yes, akakaa pale na amekaa mpaka muda huo. Alafu ikatokea la kutokea, yule mama akataka kufanya ukorofi na Yusufu huyu akakimbia, na baada ya kukimbia basi unajua mkubwa ni mkubwa, akasingiziwa kuwa alitaka kumbaka mke wa waziri.
Hatari.
Kesi hiyo ikawa ni kesi mbaya, ikabidi aende afungwe wapi? Afungwe gerezani huyu bwana Yusufu. Sasa Yusufu kafungwa gerezani, amefika huko na hivyo kuna watu kule gerezani anaanza kuwatolea ndoto. Zile ndoto.
Baada ya kufungwa.
Yes, baada ya kufungwa kule. Maana mtu mmoja yeye aliota anamnywesha mfalme nini? Divai. Na mwingine akaota ameweka chakula, ndege wamekuja wamechukua wamekimbia nacho. Ndio anamwambia huyu aliyeota wale wa ndege wawili, ambia wewe kichwa chako kitaondolewa. Lakini wewe uliyemnywesha mfalme, manake utarudishwa kwenye nafasi yako ya mnyweshaji wa mfalme wa divai. Na kweli zile ndoto zikatimia, kwa sababu Yusufu amefungwa miaka 8. Maana ndio ilikuwa adhabu yake. Aya, ikaongezeka miaka mingine miwili, kafungwa ikawa ni miaka 10. Na huyu bwana wakati Yusufu anamemtabiria, na kweli hukumu ikaja vile vile kama Yusufu alivyokuwa ametafsiri zile ndoto. Tunakumbuka hicho kisa sasa kuwa huyu nani huyu bwana huyu ambaye alikuwa ni mnyweshaji wa mfalme akarudi kwenye nafasi yake, na Yusufu alimwambia utakaporudi kule unikumbuke. Sasa yule bwana akafika kule starehe za kule akasahau miaka 2. Baada ya mwaka wa pili Farao kaota ndoto. Farao ameotaje ndoto? Kaota kuna ng'ombe 7 waliokonda sana na ng'ombe 7 wanene. Alafu akashangaa kwenye ndoto hawa ng'ombe 7 waliokonda wakaja wakawameza hao ng'ombe wanene.
Ile ndoto ikamsumbua kweli. Sasa ita waganga, ita na nini, hawajui tafsiri ya ile ndoto. Ndio huyu bwana sasa mnyweshaji wa mfalme anakumbuka kuna bwana mmoja yupo wapi? Yupo kule gerezani, aliwahi kunitafsiria ndoto, lakini hakujisema, hakusema aliwahi kunitafsiria ndoto. Sasa kuna jamaa mmoja huwa anatafsiri ndoto hii, ataitafsiri. Ndio Yusufu sasa anakuja wapi? Anakuja mbele ya mfalme na kumweleza ile ndoto kuwa hii ndoto uliyoiota ile, wale ng'ombe saba wanene ni miaka 7 ya neema, alafu wale ng'ombe waliokonda ni miaka 7 ya njaa. Kwa mimi ninachoshauri ni kuwa mfalme atafute mtu akusanye hii miaka 7 yote, ghala zijae, alafu kitakapofika ile miaka 7 mingine ya nini, ya njaa, pale sasa ndio patakuwa pana nini, ndio tutaweza kutumia hii hazina. Mfalme akasasa, tupate wapi tena mtu kama huyu? Wewe mwenyewe ndio nakuweka kuwa waziri wa manake mtu kafutwa kazi mwingine kule, Yusufu huyo nakuweka kuwa waziri wa kilimo, ndo akawekwa pale.
Yusufu
Kwa ile miaka 7 ikaenda imeisha. Ilivyoisha ile miaka 7 ikaja sasa ile miaka 7 ya nini? Ya njaa.
ya njaa.
Njaa imeikumba dunia yote na kukumba dunia yote mpaka kule Mashariki ya Kati na kwenyewe njaa imefanyaje?
Israeli
Imekumba. Ndio kule sasa mzee Yakobo akiwa kule anaambiwa kule Misri kuna chakula. Si ndio mzee Yakobo sasa atume watoto wake ili waende wakalete chakula kule. Ndio pale unaona walipoingia tu hivi Yusufu akawaangalia, alafu maana yeye amezaliwa nini amezaliwa na mama mmoja, mama yao mmoja, yeye Yusufu na Benjamin yule wa mwisho kabisa. Lakini alipomwangalia Benjamin hivi akakumbuka huyu mdogo wangu. Yusufu akapata nini, yani ile kuwa misi na nini, akaenda akalia, lakini baadaye akarudi. Alafu baadaye sasa wakati wanaondoka, Yusufu akachukua kile kikombe cha kupimia cha dhahabu akakiweka kwenye gunia la nani? Gunia la huyu Benjamin. Matokeo yake ni nini? Anataka Benjamin afanye nini? Abaki hapa. Ndio ameweka kule sasa, wametembea kidogo, akatuma watu, hebu nendeni mkaangalie, kuna watu wameniibia kitu hapa. Kwenda hivi wakuta kwenye gunia la nani? Gunia la Benjamin ndio kuna kile kikombe. Akaambia sasa, huyu mimi ndo nimemkamata na kikombe changu, huyu ni mwizi, na nyinyi kwa sababu mmekuja na mwizi, nyinyi nendeni, huyu namweka gerezani.
hatari.
Sasa kule baba amewaapisha, amesema yani huyu mtoto naye yani huyu msipomlinda huyu, kama vile ambavyo hamkumlinda Yusufu, manake mimi mtaniua. Sasa ripoti wanarudishaje kule nyumbani? Ndio iende irudi ripoti. Sasa okay, kufupisha hilo, ndo maana unaona sasa kwenye hicho kisa ikabidi sasa ile familia yote itoke hapa Mashariki ya Kati ihamie wapi? Ihamie Misri. Na ilipohamia Misri kule, Farao aliwapokea, na alivyowapokea akawapa na eneo. Kumbuka wamehama kutokea wapi? Kutokea kwao. Lakini bado anajua pale ni kwao. Ndio maana hata mtu akifa huko anasema mimi nataka mkanizike wapi? Mkanizike nyumbani.
Ni kweli.
Ndio maana nimekuambia Bwana Deogratias Festo, hapa kuna modern history na ancient history. Kwa ukiangalia hii modern history inawabeba Wapalestina kama pale ni wapi? Ni kwao. Lakini ukiangalia ile ancient history, ile historia ya zamani, manake inambeba Myahudi kuwa pale ndio nyumbani kwao. Lakini hawa Palestina, kwani wao walitakiwa wakae wapi? Umeona?
Hapo ndo swali hapo.
Kwa haya yote tutaendelea kuyaangalia. Sasa hawa Wayahudi wali unaona hivi walivyokuja. Kumbuka Mzee Ibrahim si alianza kununua ardhi pale Yerusalemu.
Pale Yerusalemu.
Na hata hawa Wayahudi na wao walipoenda, hii hao walipokuja hii kwenye modern history, walianza kununua ardhi. Kwa sababu walikuta pale ardhi si imeshakaliwa tayari na watu, ndio hawa Wapalestina wako pale. Kwa wakaanza kununua ardhi ya kwa Wapalestina wale waliokuwa masikini, ndio ukawa mwanzo wa Wayahudi. Hii sasa ni modern history, lakini hatujaingia ndani kuichambua. Tumesema hatutafanya mara moja, tutaendelea tena. Kwa hiyo wakaanza kuingia sasa pale kufanya nini? Kununua ile ardhi kwa hawa Wapalestina masikini. Ndio sasa unaona ndio huu mgogoro unaoendelea pale. Ndio maana unaambiwaga tuweni makini sana. Kama una ardhi usiuze ardhi, kwa sababu inaweza ikaja kuleta matokeo mabaya mbeleni.
Mwalimu sitokaniuze.
Yes, kule kwenu kama una ardhi kule usikae ukauze.
Siuzi.
Maana sasa ndio sababu kubwa ya mgogoro unaoendelea sasa hivi kati ya Palestina na Israeli.
Historia hii.
Chanzo chake kikubwa ni ardhi. Je, ni nani mmiliki halali wa ardhi ya Palestina na Israeli?
Kwa hiyo hii historia sasa tutaanza kuangalia na tutaendelea vizuri tuione, kwa sababu tutakuja mpaka kwenye modern history, wakati taifa hili la Israeli sasa linaanzishwa sasa kwa upya hapa nini, hapa Mashariki ya Kati mwaka 1948, 1947, 1948, wakati ndo linaenda kufanya nini, kuanzishwa pale, na aliyesimamia huu mchakato alikuwa ni rais wa Marekani, alikuwa anajulikana kama Harry Truman, baada ya kuwa ni watu wanaoteseka huko wapi, huko duniani.
Mwaka huu.
Lakini kitu kimoja zaidi unatakiwa uelewe, Bwana Deogratias Festo, Wayahudi ni watu wamepiga hatua kubwa sana kuliko maelezo. Wayahudi hawa, Wayahudi ndio wameshika mifumo yote ya dunia.
Wayahudi hao.
Wayahudi hawa ile ukisikiaga sijui tajiri namba moja sijui ni nani, sijui Jeff Bezos, sijui tajiri namba moja sijui ni Elon Musk, mara amepanda amekuwa Bill Gates, mara amepanda. Hawa wote ni waimba ngonjera, sio matajiri hao. Ni matajiri ndio wana utajiri, lakini ukiongelea wale matajiri wa ukweli ni familia za Kiyahudi. Ehe, yes, kama wakina Rothschild family, familia hizo za namna hiyo. Unaambiwa kuna familia kama 13 za Kiyahudi.
Za Kiyahudi ni matajiri.
Yes, wale ndio matajiri haswa. Lakini hawa Wayahudi ndio waanzilishi wa mabenki. Benki hizi unazoziona, hii mifumo ya kibenki duniani, ni Myahudi ndio mwanzilishi wa benki. Lakini Wayahudi hawa ndio wamiliki wa vyombo vikubwa vya habari duniani. Hawa Wayahudi. Hawa Wayahudi ndio wenye fedha duniani. Umeona? Kwa hiyo manake unapoona hata mtu mwingine anasema kwa nini Marekani anaisupport nini? Anaisupport Israeli. Kwa sababu Marekani na Israeli ni watu hao hao. Nafikiri unanielewa nikiongea hivi. Yaani Marekani na Israeli huwatenganishi, ni watu hawa. Mfano umeona kama kwa sababu Wayahudi wako kila mahali, niliongea hapa kwa walisambaa kila mahali. Mfano umeona Antony Blinken ni nani? Unamfahamu?
Antony Blinken ni waziri wa mambo ya nje wa Marekani.
Wa Marekani. Lakini yule bwana asili yake ni Myahudi.
Eh?
Yes. Mfano Volodymyr Zelensky unamfahamu?
Volodymyr Zelensky huyu ni rais wa Ukraine.
Ni nani? Rais wa Ukraine. Lakini asili yake yule ni Myahudi. Mfano unamfahamu mtu mmoja alikuwa, maana kwa sasa alishaondolewa, hayuko duniani tena. Unamfahamu mtu mmoja alikuwa anaitwa Yevgeny Prigozhin.
Ndio.
Alikuwa ni mkuu wa nini wa grupu ile ya nini Wagner.
Yes, ndio.
Yes, lakini yule naye pia alikuwa ni nani? Ni Myahudi pia. Kwa Wayahudi wako wengi, kwa sababu kipindi hicho wakati wamesambaa, wengine walienda Ulaya, wengine wakaenda huku Uturuki, wengine wakaja huku Afrika, hii Afrika ya nini ya magharibi huku.
Magharibi ndio.
Yes, wengine walisambaa huku. Kwa hiyo ndio maana watakiwa uweze ukajua sasa hivyo. Hata Antony Blinken mwenyewe ameenda Israeli, amesema sijaenda Israeli mimi kama waziri wa mambo ya nje wa Marekani, nimeenda Israeli kama Myahudi. Umeona? Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo ndio maana unaona hii mifumo yote wenzetu waliiwahi yote, mifumo yote waliishika, hata mifumo ya utawala, yani uanzilishi wa kidemokrasia, yani hiyo yote Wayahudi wote wamefanya nini? Wameishika. Kwa hiyo kupigana na Myahudi, nadhani Palestina hawajapiga mahesabu vizuri. Na by the way sio Palestina, ni Hamas.
Hamas
Hamas hawajapiga mahesabu vizuri kwa sababu tukumbuke kitu kimoja. Hamas ni chama.
Kundi la kigaidi. Si kundi la kigaidi mwalimu.
Kundi la kigaidi ni wamebatizwa hivyo. Wameharamishwa na Umoja wa Mataifa kuwa ni kundi la nini?
Si ndio, ndio.
Kundi la kigaidi. Lakini yenyewe kama yenyewe, kwa sababu sasa ni kundi kweli la kigaidi kwa sababu ya mambo anayoyafanya. Kwa hiyo huwezi ukaenda mahali hivi kwenda kuua raia. Ona, ni tofauti na ni hivi vitu vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine, kwa sababu vile ni vita, ni askari wanapambana.
Sawa.
Lakini wewe unakuta raia kama hapo hawa Hamas walivyoenda pale kuvamia, watu wako kwenye sherehe. Sasa huo ni unyang'au. Mimi niseme tu huo ni unyang'au. Richest family in the world ndo. Au unaona hapa bwana ametuwekea hizo ndio familia zenyewe hizo. Haya. Sasa bwana Deogratias Festo, ukumbuke pale pale viwili. Kuna chama cha hicho cha Hamas, alafu kuna chama cha Fatah. Sasa chama cha Hamas wao wako ukanda wa Gaza. Yes, umeona hawa ndio Wayahudi na ukuambia hao.
Chama cha
Hizi ndio familia hizi. Hao aliotuwekea hapa.
Sasa nilikuwa naongelea vyama viwili. Kuna chama cha Hamas Chenyewe kiko ukanda wa Gaza.
Cha Hamas.
Gaza kule na wao ndo wanamiliki hiyo Gaza. Na ndio maana unaona sio Palestina yote inapigwa. Ni Gaza ndo inapigwa kwa sababu Upande wa Gaza kwa sababu hii Hamas wao ndo wako pale Gaza pale.
Upande wa Gaza.
Umeona? Lakini kama ingekuwa ni Palestina yote inapigwa sio kweli. Kwa sababu hata rais wa Marekani Joe Biden alimpigia kiongozi wa Palestina Mahmoud Abbas alimpigia akamwambia,
Mahmoud Abbas. Kiongozi wa mamlaka Palestina. Sawa.
Alimpigia akamwambia sisi hatupigani na Palestina, sisi tunapigana na unyang'au, hawa manyang'au. Basi jamaa akasema ni kweli na sisi tunajua hiyo. Ndio maana nilikwambia kipindi kile Hamas wameingia pabaya, Israeli sio wa kuchezewa. Sasa ulisikia kauli ya waziri mkuu wa nini wa Israeli, Benjamin Netanyahu alichokiongea, alisema kuwa kila mwanachama wa Hamas mwili wake utakuwa maiti.
Israeli,
Alafu akaja mkuu wa IDF mkuu wa jeshi la Israeli, yeye alisema hivi, hatupangiwi ni namna gani ya kupigana vita, tutapigana kwa namna ambayo tunataka tuheshimiwe, watu wajue Israeli sio ya kuchezewa chezewa. Kwa ndio maana unajua, maana unapoenda kumkorofisha, unapoenda kutibua mzinga wa nyuki, usitegemee kulamba asali.
Utang'atwa.
Maana yake utegemee vitu vingine vingine. Ndio maana nikasema sasa sisi kwenye huu mgogoro hatuko upande wowote, si upande huu, si upande ule. No, tunachowaombea, tunawaombea amani ili kuwe na amani hiyo nini hiyo Mashariki ya Kati. Kwa hiyo hawa sasa nimalizie. Kama walikuwa wanataka tangu miaka mingi, tangu miaka 1990 na